Pia kwenye swala zima bwana, hatutaki tamasha lipigwe hapa, maana ndo nguvu ya wale wenye wamiliki wa viwanja. Wanaweza kukutolea oda bwana, mechi juma ngapi? Mfano Ijumaa kuna mechi Mbeya City anacheza na nani? Na Namungo.
Yeah.
Sisi tuna tamasha.
Tuna shughuli yetu hapa.
Tuna shughuli yetu. Maana yake mrudishe nyuma mechi au msogeze mbele.
Au sogezeni mbele.
Sasa hizi ndio issue ambazo wakina Kidau wanahitaji kuwa na kauli hasa linapokuja swala zima la nini? La matumizi ya viwanja. Umeelewa? Lakini za kaingia contract pia. Bahati nzuri sana sasa hizi viwanja sio sawa na zamani. Sasa hizi viwanja vinatumika mara kwa mara. Leo hii mechi ya ligi inapigwa. Mwezi ujao jana walikuwa wanatuambia Bravo kwamba kuna ratiba ya ligi daraja la kwanza, si ndivyo? Leo mechi ya ligi kuu inapigwa.
Ya, imetoka jana.
Utakaa leo of course, kesho kesho kutwa unakuta kuna ligi daraja la kwanza imepigwa. Kesho kutwa kuna ligi daraja la pili mechi imepigwa.
Pale pale inapigwa.
Kwa hiyo kumbe pitch inatumika muda wote. Kwa hiyo kwa kweli inatumika mara kwa mara, ndio kipindi ambacho tunatakiwa kuwa serious nayo. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kubwa sana. Nimetolea mfano kwamba Kenya pamoja na Rwanda kutokana na scenario ambayo wao wanathamini sana kwenye pitch kuliko majukwani. Mimi naamini kabisa wengi tunatamani hata kuingia kwenye viwanja tukawa tumesimama. The issue ni kuona ubora wa kiwanja chenyewe.
Lakini pia sio hapo tu, nadhani kwamba kutengeneza pichi ni kitu ambacho si kwamba hakiwezekani, kinawezekana, inategemeana na jinsi ambavyo wenyewe wanataka kufanya kitu gani. Kwa mfano, umezungumza kitu kizuri, uwanja si mkubwa sana kwamba unaweza kumaliza space kiasi kwamba mkashindwa hata kuchimba. Unajua mnaweza mkachimba hata nanili mkawa na kisima ambacho kinaweza kinawasaidia kwa ajili ya kumwagilizia maji. Mfano Kaiza, ukienda kwenye uwanja wa Sokoine, kuna sehemu upande wa juu nadhani, si ndivyo? Maji yanatiririka kule. Nadhani wakitengeneza mikakati mizuri kuhakikisha kwamba labda upande ule ule ambapo kuna chemchemu ya maji wakachimba kisima, wakaangalia jinsi gani ya kuunganisha mabomba ambayo watakuwa wanafika uwanjani. Nadhani kwamba pichi inaweza ikawa nzuri sana. Pia hata maeneo mengine, japo viwanja ni vya chama, lakini ukifuatilia kwamba jinsi ambavyo walivijenga, waliacha nafasi. Na yote hii ni ilikuwa plani ya mbele kwamba kama ikitokea labda tunataka kutanua ama tunahitaji kufanya kitu kingine, maanake inaweza ikawa imesaidia.
Na muda mwingine lazima tukumbuke kwamba wakati hivi viwanja vinajengwa na matumizi ya wenye viwanja sio eneo la kuchezea. Eneo la kuchezea sisi ndio tunakuja kulitumia. Yaani kati ya matumizi yote makubwa, matumizi yao wao sio eneo la kuchezea.
Yeah.
Yaani sio nyasi yote alafu sisi ndio tufanye shughuli zetu.
Na wao wanaweza akaja akamwambia
Mwenye nyumba Bwana Mpogole akikupangisha nyumba, si amekupangisha? Unataka kusema mpaka usafi aje akusaidie kufanya?
Tena
Yaani kwa mfano umepanga, sawa? Ulikuta uwanja una labda viunga vya maua au una bustani kali, sawa? Ile bustani unataka mwenye nyumba aje awe labda anaweka maua kwenye muonekano mzuri, labda anabadilisha, anapanda panda nyasi, ukoka namna gani. Mwenye nyumba tena hiyo si shughuli yako.
Yeah.
Chama kimetutengenezea miundombinu ya viwanja, si ndio hivyo? Hatuna viwanja ndio tunavitumia. Kuna wakati wenye matumizi na hivyo viwanja tukae tu vizuri na chama, sawa?
Yeah.
Jamani, nyie ndio wamiliki wa viwanja. Ule mgao ambao mnaupata kama wamiliki wa uwanja na ule mgao ambao sisi tunachukua, tugaweni, tutoe pasenti fulani kutoka kwenye mgao wenu na kwenye mgao wetu. Tusaidieni jamani, kama mlivyotusaidia kutupa viwanja, tuboreshe na ili eneo la kuchezea
15% wanapata kwenye mapato.
kwenye uwanja.
Umeelewa? Lakini bado haitoshi kwenye nini?
Lakini muda mwingine Mpogole, mechi inaleta 100,000.
Kwenye mikakati. Ila
Hiyo hiyo migao kibao. Inafika wakati watu wanaona, sasa tuna vile viwanja tuna nini, visima tunachimbaje?
Sasa Bravo, tuachane na issue ya mapato. Umeelewa? Tuachane na issue ya mapato. Maana ukienda kwenye mapato utahukumu, kuna mwingine atataja 9,000.
Yaani kutokea.
The issue ni kukaa chini. Shirikisho, bodi yao ya ligi wajaribu kuzungumza na wamiliki. Maana mimi nikipiga tathmini, nani ambaye ana matumizi makubwa kati ya wamiliki ambao ni vyama, Chama cha Mapinduzi na watu wa football. Yaani jaribu kuangalia kwenye matumizi, utakuta kwamba mzani unaegemea kwa bodi ya ligi, watu wa michezo. Umeelewa?
Yeah.
Maanake kama ndio hivyo, basi hakuna haja ya kwenda kutafuta kutaka kuwa na kauli kubwa zaidi kuliko wamiliki. Ingia nao contract kama inawezekana. Umeelewa? Waingie makubaliano.
Makubaliano ambayo unaamini kabisa bwana, sisi anyway, hata kama nyinyi hamna matumizi makubwa, lakini sisi tunahitaji kwenda kuboresha kwenye pitch, au vinginevyo basi boresheni nyinyi wenyewe kama mnaweza, sisi tutawalipa. Si kuna gharama za uwanja, si hivi vitu vipo eh?
Mm. Mm.
Tuboreshe ile pichi, ni moja kitu cha msingi sana.
Yeah.
Juzi hapa Mheshimiwa Rais wakati amekuja kipindi kile mwaka jana, umeelewa, ule uwanja ulikarabatiwa sana,
Mm.
Mpigwa maji, walipimpu maji ya kutosha pale.
na ndio kipindi pekee ambacho Mwaruka ndugu yangu alinufaika kutengeneza, yani kusema kwamba
Vyoo nini?
Ulikuwa ukimpiga Mwaruka muda wote anacheka yani.
amekarabati uwanja. Ukienda kwenye haja ndogo kule kupo freshi, haja kubwa kule kupo freshi, ile mitaro yote inapitisha maji.
Safi yani. Mm.
Sasa hizi nenda uone imeziba kama sikio, kwa hivyo mtu asikii sasa kiziwi.
Lakini sasa huo mfano wako bwana Mpogole,
Kwa hiyo
Ah, ni kweli.
sasa mfano ngoja nikwambie kitu, sushaika kule majukwani. Kule majukwani manake kwenye ngazi ya chini, maana zile ngazi zinaanza chini kwenda juu.
Eh, nenda juu.
Tuseme tu limtaro limeziba basi.
Kwenye sasa nitaka nikupe hiyo picha kwa msikilizaji ambaye of course hatutizami.
Mm.
Kuanzia kwenye ile ngazi ya chini kwenda juu.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Maana zimewekwa kingazi ili kupisha mmoja na mwingine.
Eh, moja, mbili, tatu mpaka kama saba nane.
Yes, kwa ajili ya kuangalia kila mmoja angalie apate nafasi ya kuona mechi.
Mm.
Sasa pale chini kwenye ngazi ya chini kuna mtaro.
Yeah.
Nenda kwenye ile mitaro utakuta makopo ya maji. Sijui ndugu zangu wale wa mambo ya soda mweleka vimejaa sana pale.
Mm. Ndio.
Kila kitu kiko pale.
Mm.
Sasa vile vitu wakati rais anakuja, vitolewa vyote. Uwanja uko safi. Unajua usafi? Ulikuwa msafi sana.
Mm.
Sasa tuachane na mambo majukwani. Sisi tunachopigia kelele ni pichi. Yale watajuana wao. Kipindi cha mvua kama maji hatopita watajuana wao kina Mwaruka. The issue ni pichi. Pichi kipindi cha mvua manake kama maji yanabidi yapite, of course uwanja una nafasi ya kufanyaje? Kunyonya maji au kupitisha yale maji.
Au kuwa na njia ndogo maji yapite.
Njia ambazo itakuwa ni za support.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sasa hizi ni namna ambavyo ya kutunza hizi pitch. Na ndio maana nakwambiaje, basi kama wanashindwa mameneja na watu wa karibu, waende kwa watu ambao wanatunza bustani zao nyumbani. Unakuta mtu nenda Dar es Salaam, nenda sijui Masaki, sijui wapi kule Kigamboni kule. Unakuta mtu mfano Yanga alipoenda kule, si unaona ile pitch inaonekana.
Yeah.
Mtu alipotunza umeona? Ni pitch ambayo unaona kabisa inaridhisha na ina vigezo vya kwenda kuchezewa kwenye mechi rasmi za mashindano, lakini sio eneo husika ambalo labda limetengwa kwenye lile eneo.
Mm. Mpira unachezwa. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa hawa watu ujue siri yao kubwa ni ipi ambayo inawafanya wakawa wanafikia kwenye level ile ya kwamba kuutunza ule uwanja muda wote. Yaani mtu mwingine anaweza kaja, mbona vile havichezwi mara kwa mara. No. Mwanza of course vipo viwanja baadhi.
Mm.
Kuna viwanja ambavyo unaona vinamwagiliwa kwa kiwango, kuna viwanja vya chuo na baadhi ya vitu vingine vingi. Ndicho ambacho kinatakiwa. Sijui Mwaruka anafeli wapi. Sio Mwaruka tu, hao wengine. Mwaruka amejitahidi.
Mm.
Mwaruka amejitahidi. Ngoja nimsifie. Mwaruka amejitahidi.
Mm.
Lakini anajaribu kuviangalia viwanja ambavyo vimetajwa. Kwa kina Mkwakwani, sijui Tanga, Jamhuri, Dodoma, Morogoro.
Ndio. Mm.
Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana.
Ndio. Unaenda Moshi, ushirika.
Ya afu wasimamizi sio hawa nani? Ama meneja.
Mm.
Si makada wa CCM.
Yeah.
Nafikiri wangekuwa serious zaidi kama kuna budget au kuna vitu vingine, umwagilie. Mchawi ni maji.
Alafu Mpogole, yani ulichokizungumza hapo sasa kwa mfano.
Yeah.
Ndio, pichi ni kitu cha msingi, lakini pia matamasha ambayo yanafanywa na chama chao kwa sababu ni uwanja wao, si kwamba eti uwanja ukirekebishwa wanaweza wakashindwa kufanya. Kwa mfano, labda tutolee mfano mdogo tu, uwanja wa Uhuru si ule pale, mbona mambo ya kiserikali yanafanyika, lakini huwezi kukuta ule uwanja unaathirika kutokana kwa sababu ya masuala ya kiserikali, unakanyagwa, lakini kwa sababu una standard huwezi kukuta timu ambazo zinatumia zinaathirika. Nadhani kwamba lazima watengeneze misingi mizuri ambayo itaifanya kwamba pichi iwe nzuri, hata kama likitokea lolote lile nje ya mpira watu waweze kuutumia uwanja, kwa sababu tunapozungumzia mpira, cha kwanza ni uwanja, na ndio maana utakuta kwenye zile project za FIFA wao wenyewe wanawapa option, tunataka kuwapa fedha, mnataka kufanyia kitu gani? Ili watoe zile fedha Mpogole, lazima uweke proposal kwamba bwana, mimi hizi fedha mkinipa kama FIFA kama msaada, nataka nifanye moja mbili tatu. Mfano mdogo nitolee, miaka ya nyuma nchi kama Madagascar haikuwa yani, ni moja nchi ambazo zilikuwa hazihesabiki Afrika kwamba ni timu ambazo zina ushindani, ya zilikuwa hazishindani, lakini baada ya kukaa chini kupitia serikali na wadau wa mpira wakaweka mikakati kwamba tufanyeje ili tuweze kufanikiwa.
Yaani ilikuwa kushoto sana kwenye mpira.
Baada ya kuwaomba FIFA kwamba waende kule wakawasaidie, FIFA kawaambia tuko tayari kuwapa fedha. Je, hizi fedha mtatumia nini? Sawa. Walichokifanya wao wasema sisi hizi fedha kwanza hatutaki mtukabidhi. Tunachoomba sisi, tunaomba mtusaidie wataalamu Kwanza ambao watatusaidia kufanya kwamba mpira wetu upige hatua. Cha pili, tunaomba tuboreshewe viwanja ili pichi zile ziwe bora kwa ajili ya kuchezea vijana ambao tutakuwa tunawaandaa. Kweli FIFA wakaongea na wataalamu wa UEFA, wakaenda Madagascar, wakaanza sasa kuweka project zao za mpira, mojawapo kujenga academy, lakini pia wakatafuta baadhi ya vilabu ambavyo wanaelewana navyo. Mfano Madagascar wamenufaika sana na vilabu vya Ufaransa kaiza. Ukienda madaraja ya chini yale huko, watu wa Madagascar ni wengi sana ambao wanacheza mpira. Lakini pia ukienda kwao, miundombinu ya pichi, jinsi ya sehemu ya kuchezea mpira imekuwa ipo juu. Yote hiyo ni kwa sababu wao waliona kabisa kwamba sisi tukisema tuchukue fedha wenyewe tutashindwa kuendesha, lakini kama tutapata watu wa kutushauri na kutusaidia tunaweza kupiga hatua. Madagascar hiyo hapo, baada ya kurudi tumeona wamerudi wamefuzu AFCON kaiza, tena wakiongoza kundi. Wameenda AFCON kwa mara ya kwanza, wamefanya vizuri, si haba walipofikia. Nadhani kwamba hii yote ilikuwa ni misingi mizuri kwa kuanzia, lakini baada ya hapo tunaona kabisa AFCON nyingine ambayo watakuja, naamini kwamba watakuwa bora zaidi ya AFCON ambayo imepita. Na hii si tu peke yake, hata miaka ya nyuma ukirudi sana nyuma, Senegal ilikuwa ni timu ya kawaida sana Kaiza, lakini baada ya kuona kwamba hii tuweze kupiga hatua tunafanyaje, wakaenda kuomba msaada kwa Ufaransa, tunaomba mtusaidie ili kusudi kwamba na sisi tupige hatua, tuwe na timu bora kama jinsi ambavyo tunaona wenzetu Nigeria wana timu bora, unaenda Tunisia wana timu bora kipindi hicho cha nyuma, unaenda Kameruni wana timu bora, unaenda Ghana wana timu bora, na sisi hii tuwe kama hawa, mnatusaidiaje? Kweli walichokifanya Ufaransa ni kuenda kuangalia vipaji, wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mpira, akawabeba akawapeleka Ufaransa, ndio hao wakazaliwa kina Hadji Diouf, wakina wala kina Fadiga, kina Henri Camara, kina Suleiman Kamara, umeona, na watu wengine wengi akina Papa Bouba Diop ambao tuliona wanaenda kufanya mambo makubwa kwenye World Cup ya mwaka 2002. Yaani hao hao ambao waliwasaidia Ufaransa ndio hao hao walitolewa na Senegal kwenye World Cup ya mwaka 2002. Mnakutana Senegal anawaua Ufaransa, Ufaransa anarudi nyumbani, Senegal wanaendelea wakafika mpaka hatua ya robo finali. Kuna nadhani kwamba yote hii ni kwa sababu walitaka kujifunza, baada ya kujifunza wakaendeleza. Unapo yote hii kwa sababu ya misingi ambao waliweka hapo mwanzo. Kwa hiyo naamini kwamba hata sisi wana uwezo wa kuongea na wenye viwanja, pichi ikatengenezwa vizuri, lakini shughuli zao zikiendelea kama kawaida. Mfano kama nilivyo kutolea kwamba uwanja wa Uhuru si wanafanyia shughuli zao chama tawala, kwa sababu ule uwanja asilimia kubwa mambo tuseme tu mambo ya kiserikali ule yanafanyika pale, lakini haiathiri kwamba baada ya mambo ya kiserikali watu washindwe kuchezea nani mpira, si wanacheza. KMC wanatumia pale kama uwanja nyumbani, Yanga, Simba muda mwingine wanatumia kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba hata viwanja vingine vya mikoani, tuanzie Mbeya na sehemu nyingine ambako tunaona viwanja vinapigwa kelele, wana uwezo wa kuvirekebisha wakaendelea kuvitunza vizuri, lakini mambo ya mengine nje ya mpira inaweza kaya yanaendelea yanafanyika. Kwa hiyo naamini kwamba ni misingi na mikakati mizuri ndio ambayo ina uwezo wa kuboresha viwanja na wakafanya kwamba viwanja vikawa bora, watu wakanufaika kwa ajili ya kuangalia mpira bora na wakapata kitu ambacho ni bora pia.
Dakika.